Una balaa, eh?
Balaa gani?
Hii yenyewe hii. Yaani unakwangua hata na jiwe fulani hivi haitoki.
Hii yenyewe.
Hebu leta jiwe tusugue.
Hata kwa nini ukongoe na jiwe yani?
Umejipata. Hongera.
Asante.
Karibu sana Mpenja TV.
Asante, asante sana ndugu yangu.
Kitambo.
Kitambo sana.
Hebu unazima?
Eh?
Hii ndo push to start.
Hii ni push to start eh.
Wewe.
Hapo safari hapo.
Asante. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa jua hili la Dar es Salaam unaachaje kukata kiu na maji ya GSM? Na uzuri ni kwamba tayari bosi ameshazungumza, amesema kwamba kata kiu na maji ya GSM popote pale ulipo, nenda pale kwenye duka la Mangi, mwambie bana, kwa jua hili nipe maji baridi kabisa ya GSM. Maji ya GSM Water yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Na uzuri niko hapa na mwananchi mwenyewe anaitwa Mr. Mwanya. Maji ya GSM umepata?
Nimekunywa sana, ni mazuri sana.
Umekunywa?
Yana utofauti.
Hebu muelezee mwananchi ambaye hajawahi kupata ile test ya maji ya GSM.
Okay, maji, watu wanasema maji kwanza maji ni hayana ladha. Ila niseme tu jamani, kuna maji ya machungu yenye chumvi na maji matamu. Maji ya GSM tajiri bana ni yamenyoka. Alafu kwa imani inavyosemekana, yani ukishakunywa yale maji tayari, yani hizi sijui UTI, gonorea, ni kazi sana kushambuliwa na magonjwa ya design hiyo.
Wewe. Yaani automatic.
Automatic. Alafu pia unakuwa kama kitajiri pia, unajua tena formula ya tajiri tena ndo unaitumia tena, kuna nini tena hapo. Na ukisema ubishe, endelea kunywa hao maji ambayo wewe unaaminia na umeyazoea, endelea kunywa. Alafu utaona uchumi wako kama utapanda au utaona kama magonjwa yataacha kukushambulia katika maisha yako.
Maji ya GSM ni kiboko.
Yana ladha fulani. Mimi kwenye ile mechi ya Yanga na ya mwisho hii tulicheza mechi
Na Kagera Sugar bana.
ya Uwanja wa Taifa Benjamini
Na Azam FC.
na Azam FC.
Si kwenye finali.
Tukashinda 4. Uwanja wa Taifa kabisa Benjamin.
Kwenye finali ya ngao ya jamii.
Sasa furaha zinazidi mpaka mtu na furaha zinazidi mpaka mtu anakosa kumbukumbu. Tulivyoshinda, yani kinywaji ambacho mimi nilikuwa nakunywa maji na korosho. Sawa. Siku hiyo kwenye katika tendo kwa siku hiyo, lakini alhamdulillah.
Unajaribu kusemaje?
Yana kitu, yani hata kwenye masuala ya manguvu manguvu yana kitu.
Yanaongeza.
Yani sijui ni maji au sijui ndio yamewekwa na maji. Basi nitaonekana mimi sasa yani kama promo kubwa.
Unatia chumvi.
Natia chumvi, lakini mimi binafsi yangu mimi maji yamebadilisha sana maisha yangu yani.
Maji ya GSM. Zungumza kwa vizuri, maji ya GSM, sio maji tu. Mr. Mwanya, unaionaje hii Yanga hii? Ule ubingwa ambao umechukua mara tatu mfululizo mpaka kufikia mara 30 na msimu huu
Hivi tumechukua mara tatu au mara nne?
mara tatu bana mwe.
Mara tatu. Hii ya nne, si ndio?
Hii bado, si ndio kwanza
Okay. Iko hivi. Tulitoka kipindi ambacho ni kipindi cha mpito, kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha transition period. Sasa hizi tupo kwenye kipindi cha kuvuna. Wanasema kama ni kilimo, Yanga kitu ambacho alikuwa anakifanya ni uwekezaji wa kilimo cha miti. Waga inachukua muda mwingi sana. Hata mkulima wa kawaida, mfano hao wakulima wa mazao haya ya kuchipua chipua ovyo ovyo, kwa mfano kama wakulima wa kunde kunde, wakulima wa mahindi, yani wanafika point wanawaona kama walima miti ni kama sio wakulima au hawafanyi kitu kwenye katika maisha ya ulimaji.
maharage.
Yani wao ndo wanajionaga wakulima. Lakini fikiria unalima mahindi haya mpaka uje upate milioni 1 kwenye katika kilimo cha mahindi, ni unatumia muda gani? Unaweza ukajikuta ile shamba unalirudia hata karibia kwa mwaka unarudia hata mara 5 ndio unakuja kupata laki tatu, laki nne. Lakini kilimo cha miti anachukua kipindi hata cha miaka 5, 6, 7. Siku ya kuvuna ndio mnakuja kusema oh, huyu sijui oh, kamuua mzazi wake, oh sijui ana imani potofu.
Na hela ya kutosha. Yaani sasa hiko ndo kimetokea kwa Yanga.
Ndio kilichotokea kwa Yanga. Yanga aliwekeza kwenye kilimo cha miti. Sasa hizi ni uvunaji, na uvunaji sio miaka hii 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ni miaka 20. Mimi nakwambia hivi, Yanga itachukua kombe la ligi kuu back to back miaka 20. Huu ni mwaka wa 4 sasa hizi tunachukua.
Yaani ina maana timu nyingine zitakuwa zinafanya nini miaka 20?
Wao tayari wana migogoro.
Yaani wale na wenyewe mpaka watoke huku vipindi vya transition waje wajiweke sawa, au muda huo muda huo muda, yaani huo muda haupo.
Yanga inasomba tu.
Na Yanga sasa hivi kwenye swala la ligi kuu ni 3.14 au 22 ya 7 ni pai kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yaani lazima.
Hiyo ni lazima, utake usitake, ni lazima.
Sasa unaanza kuwakolomea.
Na atakayebisha ndio huyo. Unakuta mtu akibisha unakuta goli 5, 6, 7, 8 anayebisha. Lakini hao ambao wanakugawana vimidomo unakuta kamoja. Mfano kama wakina, yani fuatilia Yanga anapenda kumfunga goli nyingi mtu ambaye ni mbishi. Fuatilia. Alikuja yule timu gani ilikopo ni Vital
Vital oh.
kimdomo, uliona kilichowakuta.
Bushuti.
Jumla zilikuwa 10 kimdomo. Lakini kama mtu hana mdomo, mimi nakwambia na nawaambia vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, msiwe mna midomo. Kama mtaki kufunga goli nyingi na Yanga, msiwe mna midomo. Hii ndio technique na wapo. Yaani wewe isifie Yanga, hata kwenye peji zao wao wanaposti Yanga. Siku moja moja wanamposti hata Max Nzengeli, wanamposti hata Pacome.
Yaani kuwalainisha kwamba bana tukikutana msitupige tano.
Unakuta ndio inavyotokea, unakuta goli 1, goli 2, tena goli zenyewe unakuta anafunga labda Mwamnyeto au anafunga Dickson Job. Yaani tunacheza partial kwa sababu watu wametu respect na wamejua. Lakini mtu yote ambaye ataenda kinyume ndio unakuta hizo 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa Yanga ina focus na ligi kuu barani Afrika. I mean ligi klabu bingwa barani Afrika. Kesho kesho kutwa tuje tuiwakilishe pia kwenye klabu bingwa dunia. Yani Yanga inatakiwa sasa icheze na Real Madrid. Kina Mbappe wale ndo wanakabana na kina Dickson Job. Ndo hadhi zao.
Hizi nyingine
Kina nani sijui Somba Somba, kina nani sijui Mugalu, sijui manini, sijui Mukwala, sijui Mikwala, sijui mimi, hamna kitu humo. Yaani hatuwezi kupambana na wale. Kwanza wale sio watani zetu. Sio watani zetu sasa hizi ni nani liu? Ni nani? Mamelodi ndo watani zetu. Na Mamelodi tulituma ombi waje washiriki ligi kuu Tanzania bara. Yaani watoke kule South waje washiriki huku. Hizi
mmewatumia barua. Yaani kwamba kule akuwafai.
yaani wale waje huku, waje huku. Tanzania si tumepanda saizi shati ndio ligi bora saizi barani Afrika. Waje huku washindane huku, yani waje huku washiriki ligi kuu huku tuwashurubashwe huku. Kwa maana tukisema tuwasubiri tunakuwa tunachelewa, afu miemko inakuwa ni mikubwa sana.
Hebu Mr. Mwanya sema ubaya ubwela.
Ubwela ubwege ubwege ubaya. Hamna kitu. Kikauli fulani hivi kizuri. Mimi ni shabiki sana wa hiyo kauli.
Yeah, ubaya ubwela.
Lakini nimeishabikia tu mara baada ya kujua kwamba imewageukia. Hii kauli ingetoka miaka 4 iliyopita, ukweli hii kauli ingetutesa sana. Kipindi kile yupo Miquissone Chama kwenye ubora, kipindi kile yupo Mugalu, kipindi kile
Kwamba Chama sasa hivi sio bora hivyo.
kipindi kile yani walikuwa wana chemistry, mpira ni chemistry. Saizi Chama ndo noma saizi. Chama saizi ndo anacheza mpira. Walikuwa wana chemistry yao. Kipindi kile hadi wanachukua zile kombe 4 mfululizo. Ndo angeweka na hii kauli ya ubwela ubwege ubwege sijui ndo ingefanya kazi na tungekoma. Lakini tu wanakuja kuweka saizi wana matatizo kibao, yani imewageukia. Yani mimi naipenda hiyo kauli.
Hebu sema ubaya ubwela kwanza. Inyo.
Ubwela ubwege ubaya ubwege ubaya. Mchanganyiko.
Kwa hiyo unakubali kwamba ingekuwa kipindi kile mngeteseka, yani msingelala.
Tungeteseka. Kauli haitutesi. Mimi mwenyewe naitumia, mshabiki wa Yanga, lakini naipenda. Imagine. Ni kama Shaolin Soka, unajua Shaolin Soka alitumiwaga moto hivi sawa kwenye katika ule mpira. Akawa anafanya fanya hivi. Dharau kubwa sana, mtu anakutumia likitu afu anakuwa analichezea chezea akiamini eti linakuja kukuumiza. Dharau kubwa sana.
Kwa hiyo ndio kama nyinyi mlivyoifanya kauli ya ubaya ubwela.
Tunaipenda kwa sababu imewageukia wao.
Umeona lakini balaa ambalo anaendelea kulifanya Clement Mzize.
Clement Mzize ni tayari ilikuwa ishatabiriwa, yanayofanywa ni kama tu yanapigiwa tu mstari marudio kwa sababu ya nidhamu, jitihada. Hujui yule ametokea kwenye kikosi cha watoto vijana, sasa ameingia kwenye ya nini ya watu wazima. Ni wachezaji wakubwa wote duniani wanakagawana hivyo vipindi. Yaani wanapeleka kwenye hizo njia. Fuatilia Lionel Messi, fuatilia Cristiano, fuatilia wakina Kevin De Bruyne. Yaani wanapitaga hivyo. So eti tu unashangaa tu eti unashangaa tu dunia ina Onyango. Unashangaa, oh, Onyango alichezaga wapi kwenye utoto wake, ujana wake, hajai kucheza. Unakuta tu kwa sababu tu ana miguu mirefu watu wamemshawishi aje akabe. Unacheka nini Latifa?
Yaani kwamba hamna taarifa za.
Yaani hakuna taarifa zake. Yaani Mzize unamuona kabisa mtotoni mwake.
Lakini Mzize
Anamwambia kabisa baba, mwana baba, ndio shule, it is very important school, but the football speaks more in my legs than the
hapo sasa kidogo ananichanga.
Jumanne na waga naongea Kiingereza. Unikamati.
Kwa uko vizuri tupige English hapa.
Na hebu achana Kiingereza. Ni mida kuanzia saa 10 mchana hivi na kuendelea.
Ndio Kiingereza kinakaa vizuri.
Na kwa niko sasa hizi umeniwaisha interview.
Aha, ehe, Mzize?
Mzize yuko vizuri sana, atafanya vikubwa sana. Sio Wydad eti wanasema eti Wydad wanamtaka. Mzize status yake ilipofika sio kucheza Wydad. Wydad sisi tukutane tunampiga 5 6 7. After yule Mzize aende, afu eti aende tena kwenye Wydad tena jamani. Mzize anatakiwa akitoka hapa labda aende Man City. Aende labda moja kwa moja PSG.
Yaani moja kwa moja.
Aende labda Atletico Bilbao, Atletico Madrid, yani Bayern Munich. Ndio Mzize anatakiwa aende huko. Nafikiri namshukuru Mungu anauelewa, haendi kimihemko. Mzize ni mchezaji ambaye haendi kimihemko, kwamba eti mitandao inazungumza vitu gani, vyombo vya mipira maklabu ya Afrika yanazungumza mambo gani ndo aende aanze kutia kiburi, aanze kuonesha jeuri kwenye klabu yake. Haendi hivyo. Ana misingi yake, ana nidhamu, ana spirit kubwa hivyo. Na ndo anaenda kwa mchezaji mkubwa forward matata wa Tanzania. Yaani tunachotakiwa tumshukuru Mungu ni kwamba tu ni Mtanzania. Ni mtu wapi? Ni Iringa ule.
Tunampa sasa misimu mingapi ili awe wa moto zaidi?
Misimu miwili.
Misimu miwili inamtosha.
Misimu miwili inatosha.
Unakumbuka wiki hii kuna michuano ya kimataifa dhidi ya CBE. Una neno gani kuelekea mchezo huo?
Okay. Ni vile tu wachezaji hawajakuwa na chemistry nzuri. Huo ndio ukweli. Yaani kwa sababu katokea huku, katokea huku, katokea huku, katokea huku. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi migogoro kweli lazima itokee, lakini so far mchezo wa kwanza ilikuwa ni suluhu. Mchezo huu nafikiri tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri kwa sababu kama wametoka huko na hatujafungwa, maana mchezo huu tuna imani yale makosa ambayo waliyafanya watayarekebisha hivyo, na wajue tu kabisa kwamba Watanzania, nchi bi mkubwa, vyombo vya mpira vyote vinaitizama Taifa Stars.
Weekend hii sasa Mr. Mwanya, kuna mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga na CBE ya Ethiopia. Unauonaje pia mchezo huu?
Na uso ni uhakika huko soko ndo kwetu sasa huko.
Malengo
Malengo ni kwamba yani sisi hatufungwi na mtu yoyote mpaka tunachukua klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu tunachukua klabu bingwa.
sio robo tena.
Robo si mwaka robo huko. Iko hivyo. Yaani ni moja kwa moja.
Simba ni mwaka robo.
Simba ni mwaka robo. Alafu mbona hilo liko wazi naye? Au ndo mimi mtu wa kwanza kunioje maswala.
Ndio kwanza nalisikia kutoka kwako.
Mwaka robo. Maisha yake yote.
Unacheza na nani? Na nani huyo?
Maisha yake yote. Maisha yake yote yule. Sawa? Yaani hata kuingia nusu sijui ni hata kuja kusubutu. Ameenda sana ni hiyo hiyo robo basi.
Hiyo hiyo robo tu. Pale ukiacha Mzize, nani mwingine ambaye anakukosha zaidi?
Kiukweli kabisa niseme tu ukweli, Yanga hii haina mchezaji specific kwamba eti huyu sasa huyu ndo anaisaidia klabu na ndo kipenzi. Fuatilia vizuri. Yaani karibu wachezaji wengi au sio, yani sio wote, lakini karibu wachezaji wengi ni wamekuwa vipenzi sana vya mashabiki. Mimi binafsi yangu nikisema nitaje hapa list, yani nitajikuta nataja kikosi kizima. Kwa sababu kuanzia goalkeeper, kuanzia unakuja kwenye safu ya beki, kwa sababu kwenye safu za viungo akina Mudathir, akina Aucho, yani ni mastaa ambao wanatufurahisha. Mimi napenda sana. Ushambuliaji kule ndio usiseme. Na Pacome akina Kratos, yani Yanga hii sio eti ile kusema eti kama kipindi kile eti Molinga Mbanuzi sijui eti sijui nini ipe sijui nini, hamna hiyo. Ni nzima hii Yanga sisi kila mtu.
Yaani ukiweka ukitoa
Wale waliopo bench wale, yani wana uwezo wa kucheza, wana uwezo wa kucheza. Yani tunaweza tukapangiwa ratiba mara mbili.
mara mbili.
Yaani Jumamosi tukacheza, Jumapili tukacheza, Jumatatu tukacheza. Na zote hizo na zote tukashinda zote.
Kikosi cha Yanga cha sasa hivi.
Na kuanzia ushindi wa goli 4, 5 na kuendelea.
Unamwona Azizi akiendelezea pale alipoishia msimu uliopita?
Sasa yule si master class, yule tayari mchezaji mkubwa yule anachokitaka yeye, yani anachokitaka yeye ndo anafanya. Fuatilia goli la juzi la Clement Mzize. Yaani anaamua yeye kwamba mpira nenda sehemu fulani pale au nifunge au niwape wenzangu. Yaani anaamua yeye. Kwa hiyo yule kesi yake tumeshamaliza. Mchezaji mkubwa.
Hana mpinzani.
Ana mpinzani yule wewe. Na hajawahi kutokea mchezaji kama Aziz Ki kwa Tanzania mpaka sasa hivi. Kutokea nje akaja akachezea hapa ndani. Hajawahi kutokea kama Aziz Ki.
Hivi mna ushikaji sana na Mayele?
Mayele ni rafiki yangu pia, ni brother pia, yeah.
Naonaga comments pale na comments sana. Ilikuwaje mkafahamiana na Mayele?
Ni kwa sababu mimi niko real ujue, niko real. Ni na support, umeona, na mtandao pia mkubwa, umeona, na yeye mwenyewe pia kibinadamu yeye mwenyewe ameona kabisa yes, this boy talented, ana ushabiki, Lakini pia ana ushabiki pia na mimi, kwa yeye mwenyewe ana reply back kwamba yes, mimi mwenyewe nina muda wa kufanya wa kumsupport. Ndo hizo scenario ambazo nyinyi mnaziona, na sio yeye tu.
Wewe
Usinigombanishe na wachezaji, sio yeye tu, wengi tu.
sasa ndo nimemwona mimi.
Wengi tu kina Fei hadi wengine hadi wa Makolo ni washikaji tu.
Yaani ushikaji sana.
Sometimes wanatamani nishabikie timu lao, lakini ndio hivyo siwezi.
Unatamani kuona siku moja akirejea Yanga. Yuko Tanzania hapa.
Ah, okay, kwenye mchezo nini, kwenye nini? Mchezo wa Kongo au? Ah, yule akirejea yule hatuna shida naye yule. Si ndugu yetu yule. Yule hatuna shida naye yule. Hata vile vikorokoro vile ambavyo alitusadiki sadiki, nafikiri kibinadamu inatokeaga, uwezi uka stay fresh forever. Nafikiri yeye mwenyewe tayari kashakuwa sawa. Umeona juzi yupo kwenye peji za wachezaji wenzao, masuala ya yes nimemiss Tanzania na nini hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, akisema anarudi anarudi.
Hebu tuimbie ile Bonjour. Pale unasemaje pale eh?
Nili bonjour bonjour comment ça va, comment tu t'appelles, c'est la pied. Wewe uende kwenye digital platform ukasikize muziki bwana. Sasa hii nini?
Mimi nataka kusikiza pale lyrics vizuri pale kwenye sela sela afu
Sasa kuna vitu kwenye muziki, vitu vingine sio kwamba eti utavielewa. Ze ni tons, ze ni ala, ze ni sela, sela piela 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 pie, yani hivyo.
Lakini hebu itamke ala za muziki ikiwa ina maana.
Sasa sio mwanamuziki, sasa vitu vyote utavielewa. Kuna ukisema uvielewe vitu vyote hivyo sasa hivyo utafeli Latifa.
Tuzungumzie Taifa Stars. Wewe ni moja ya watu ambao pia mnaisupport Taifa Stars kuelekea mchezo dhidi ya Guinea. Unazungumzia nini?
Ah, okay, nimeliongelea hilo kwamba yes, chemistry nafikiri walikuwa hawajakaa vizuri kwa sababu katokea klabu hii, klabu hii, klabu hii, klabu hii. Kwa hiyo ule kule kuelewana kwa haraka kulishindikana kwa mechi ya kwanza. Tukashindwa kupata matokeo mazuri. Kwenye mchezo huu mwalimu kaona, watu wameona, viongozi wameona. Unajua mpira wa Tanzania, yani so kocha tu, yani hadi mashabiki tunakukosoa, yani hivyo. Kwa hiyo nafikiri wataweza kufanya vizuri, wataweza kutengenezana vizuri, kuelewana vizuri uwanjani. Dua nyingi, mwisho siku tutaibuka na ushindi.
Wale ambao wanakuwa wana maneno kwamba hii haitafanya vizuri, unawaambia nini? Watu ambao wanashindwa kuwa wazalendo.
Na sasa huo ndo sio uzalendo sasa huo. Huo sio uzalendo, afu huo ndo uchawi wenyewe. Kama umezaliwa kwenye hili taifa na kuna mambo yanaendelea ambayo yanatukutanisha wote kama wa taifa hili hili, afu wewe unaenda against, huo ni uchawi wenyewe, huo ni usinichi tunasema. Mwisho siku akijulikana sasa kwanza, yani hata ikibidi hata adhabu ndogo ndogo unajua usipokuwa mzalendo ni kosa kisheria.
Yaani kwa wale ambao sio wazalendo.
Yaani hata jela. Yaani ikijulikana kabisa wewe sio mzalendo wa hili taifa, unaenda against na makatiba ya nchi, tayari kesi. Kwa hiyo
Kwa hata wale ambao wanaisema sema vibaya timu ya taifa.
au jela bwana, hata miezi sita, miezi sita tu. Unashindaje kuwa mzalendo wa taifa lako?
Unatamani na wewe pia angekuwepo Captain Mbwana Ali Samatta ndani ya timu ya taifa, pengine labda kwenye mchezo uliopita matokeo yasingekuwa vile, pamoja na Simon Epigod Msimu.
Unajua kwenye kila timu kuna kiongozi au kuna mchezaji ambaye umri ndio unakuwa umeenda, lakini bado anakuwa na kuna vitu vyake ambavyo bado vinakuwa vinahitajika. Umeona mataifa makubwa tunaonaga. Umeona kufunga majuzi Luka Modric pamoja na umri wake wote, Luka Modric amesaidia Croatia. Unamuona Cristiano ana umri mkubwa, lakini pamoja na yote ndio kuna watu ndio wanakuja vizuri, lakini bado yani taifa bado linamhitaji. Unaona bado anafanya wonders. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuone hili swala. Samatta bado tunamhitaji, Simon bado tunamhitaji. Wale ni watu ambao tayari wana exposure, experience kubwa sana, wana spirit, yani wale taifa ndo wanalijua. Yani ukizungumzia Tanzania kwenye swala la mpira, Samatta ukienda ukiongea naye nafikiri ndo anaelewa, kapigana vita nyingi sana. Kwa hiyo nimetamani. Sasa sijajua sasa kiufundi au sijajua sasa migogoro ya
Sasa tunaongea ndio hisia zako kwamba
natamani yani hivyo angekuwepo, na nimejaribu kutoa mifano ya kitaalam zaidi kwamba anahitajika sana bado kwenye taifa. Na yeye mwenyewe anaonesha kuita, labda kama angesema labda mama mistake, yeye mwenyewe hayuko tayari kulipambania taifa. Sasa kuna shida gani?
kilichofelisha kwenye mchezo uliopita unadhani nini ambacho unatamani kwa mchezo ujao kisitokee ili
Mimi nafikiri ni maelewano. Nafikiri ni maelewano pamoja na hizo za wachezaji muhimu sana wanatakiwa wawepo, lakini ni maelewano. Kwamba huyu katokea Kagera, huyu katokea Mashujaa, huyu katokea EF, katokea Yanga. Kwa hiyo sasa wanavyokutana Huyu tayari ana spirit fulani kwenye klabu yake ametengenezwa. Kwa hiyo hivyo unakuta mwingine hayuko sharp sasa kwenye kupokea pindi mchezo unapowakutanisha watu wa design hiyo.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji muda mchache kabla ya mechi hiyo, ungewaambia nini?
Ndio maana neno moja, tupambanene. Yaani kuna kucheza na kupambana. Na mwingine anacheza mpira, kuna mwingine anapambana. Huyu anayepambana huyu maana yake amecheza afu na ana kitu kingine cha pili yake ambacho kinaitwa kupambana, spirit. Kwa hiyo kama ndo naongea nao, kwa sababu wale wengine watu wazima, wengine wana hasira za karibu. Unaweza kuongea nao vitu vingi au kunasa makofi. Ndio neno hili tu moja, pambaneni kaka zangu, basi imeisha.
Watanzania wako nyuma.
Tanzania kabisa, yani una uzalendo kabisa, unalikatia tamaa taifa lako. Anazingua.
Wanazingua. Unaiona Stars ikivuka hatua hii ya makundi?
Pale ni Stars na Congo ndio vinaenda pale. Si wao wanaenda wawili wawili? Stars na Congo. Wanaenda. Stars bado ana nafasi kubwa sana. Sababu Congo ana 6, sisi wengine wote tuna moja moja. Kwa bado tuna nafasi kubwa sana.
Yaani una imani nayo kabisa.
Imani nayo kubwa sana, imani nayo kubwa sana. Stars na Congo wanaenda.
Nikushukuru sana Mr. Mwanya.
Shukrani.
Shuba miti. Sela, umesema sela sela?
Sema pia.
Mwanamichezo huyo ni Mr. Mwanya, amezungumza mengi kweli kweli, ikiwemo kuhusiana na klabu yake ya Yanga, lakini pia timu ya taifa ambayo ina kibarua kizito dhidi ya Guinea majira yale ya saa 1 kamili. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo yupo Miaudi Poison Khan, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Betika. Yaani kwa buku una beti mechi tatu, usibaki nyuma. Yaani huku unaambiwa kila day wadau wanaondoka na maokoto ya kutosha. Mpaka wakati mwingine tena.